Bishop Dr. JJ Gitahi Ngori. Tuko na Bishop Mwangi Zakayo. Tuko na Bishop Ben.
Fire.
Haya, haya, haya.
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 Noma si noma.
Haya, haya. Na Bishop Ben hayuko peke yake, yuko na Reverend Joy. Haya, nataka nimalize. Tuko na mama yetu ambaye ni rafiki za Lucy Wagojiri. Karibu sana Mchungaji Paul.
Umesahau kabla Paul aongee kuambia tuko na mtoto wa Kiambu anaitwa Wanja Asali.
Asanteni, tutaendelea.
Thank you. Tuwapigie and your team. God bless you. God bless you. God bless. Sasa tutulie wote. Na ũrore ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ndona nĩ mũrathimana. Ũmwĩre gũtirĩ gĩa gũthima, gũtirĩ gĩa gũthimana. Yes, so thank you, thank you. I want us to settle down. Kwa nafasi hii, na hii ni kwa niaba ya kanisa. Yes, and the protocol team. Protocol team tuweze kusikizana when we are all settled vizuri. So protocol team, tafadhali tuweze kusikizana. Tutaweza kulimit that movement so that the family. Ninaomba kwa nafasi hii naye in the house Dr. Sarah K. Na kwa niaba ya kanisa, on behalf of the church, ninaomba courtesy praise team mtanikubalia niweze kwa niaba ya kanisa hapa nikisikiza ule wimbo wake ameutoa juzi, ninasikia ya kwamba Kristo anatugojea atuhĩmbĩrie. Alihĩmbĩrio na Kristo. Praise the name of the Lord. Yaani alikubatiwa akaambiwa safari umeikamilisha. Na hivyo kwa heshima kuu tuweke mikono yetu as we bring Dr. Sarah K ule wimbo kwa heshima kubwa. Dr. Sarah K.
Hallelujah. Is in the house. Acha tuimbe huo wimbo maana muda ni mdogo, alafu tabarikiwa. Let's go. Everybody, are you ready? Are you ready? Lazima tupande huu mlima. Twende.
Ithuothe tuge. Inua mkono sema. Kwa wale hawaelewi hiyo lugha, tunaenda kwa Kiswahili, maana ni pale kilele. Inua sauti, inua sauti. Everybody say, Nikumbatie kwa mikono yake. Alike salama, na aseme mimi ni mshindi.
We are expecting at any moment now His Excellency the Deputy President. Moment wameweza kusettle down, we avoid movements here. That pata kuketi mahali pako. Yeah, pata kuketi mahali pako, be settled. Praise team, let's settle down, praise team. Na zile viti ambazo ziko kule mwisho, as you can see, and you feel that you can make yourself comfortable, hata.
We want to get into that. Hivyo naomba the family get into the eulogy and the tributes into that. Naomba tuweze kusikizana. There is one thing we want to say. As you are aware today, from 2 p.m. Kwa hivyo tafadhali you bear with us, tutaweza kubadilisha ratiba yetu kidogo. We have the State of the Nation address ambayo the president must be in parliament by August. If we can settle down there very, very fast, protocol team, so that the moment from the children and the rest tutafanya after he. I want us to settle down, please, the protocol team, so that kusimama.
Pamoja na Deputy President. Makofi mazuri.
Amen. Thank God, His Excellency, we may be seated. Naomba tuweze kuketi ya ibada ya siku hii ya leo. Ninge tuweze kupewa Peter Mbugua tusomea, na naomba tu kwa heshima protocol team muweze kutupatia Wherever you are. Naomba Peter Bogwa, wherever you are. Naomba Karango nisaidie mic. Naomba tuweze kutulia sasa, tuwe eulogy, tukaweza kujua Betty Bayo ni nani, because she is mwongozo wa mahali pale, so that tuweze kuendelea. Tungependa tuweze kujua ambaye we are all here. We have bishops mahali hapa. Everybody is with us. Peter Bogwa, over to you.
Honorable Members of Parliament, members of guests, friends, ladies and gentlemen. We gathered today, fondly known to us as Betty Bayo. H. Karuri in Kiambu County. She was the cherry Mbugua Kang'ethe, raised in a strong Christian home alongside her siblings and a young girl. Even as a child, she carried a gentle spirit and a willingness to help. Tare Primary School and completed her primary education at Mihoti Primary in Nyandarua County. She went on to Riara Secondary School, led her to train as a hairdresser in Kiambu. She studied video and photography at Imara Studios and later pursued journalism, completing her internship at Kameme FM. At the time of her demise, she was a woman who embraced learning and pursued her dreams with determination. Many of us and love Betty through her music. She released her first album, 11th Hour, several singles that ministered deeply to thousands. Her first album, Great Crowd, proof of how God had lifted her from humble beginnings and used. Betty traveled across Kenya and to different nations, touching lives with her voice. Through her songs, she reminded us that God remains faithful even in life's dark artist.
She was a committed member and the secretary of Blessed Beautiful Sisters, and also a devoted and trips and events organizer of Royal Family Club until her demise. Betty met Pastor Kanyari, and together they were blessed with two wonderful children. Though their union later came to an end, God continued to guide her. She found love again and married Hiram Gitau Muthoni, known in Kenya and occasionally in the United States. Her children and her husband were her joy. Betty was not only a gifted musician, she was enterprising, generous, and visionary. She completed building her mother's house, a housewarming in 2016. She also held a memorable homecoming at Karuri, uniforms and shoes to children at Kabadhi. Betty ventured successfully into marketing, real estate, travel promotion, and beauty products. In 2023, Betty, together with her husband in land and homes, she also established Tambua, a video and photography studio. Betty always dreamed bigger, reached higher, and worked harder. At the time of her passing, she was preparing a new album, one that a symbol of her unwavering passion for ministry. Illness and final moment. Though she seemed to recover briefly, her condition worsened and she was eventually diagnosed with leukemia, a condition that affected her blood's ability to clot. 5 at 9 a.m., surrounded, rested in the Lord at the age of 39 years. She leaves behind her beloved children, her mother, Joyce, her mother-in-love, Bishop Hannah, her siblings, Irene Wanjiku, Susan Wangari, Peter Njugu, Edward Kang'ethe, and their families, and her brother and his family. To conclude, today we celebrate a life well lived, a life of faith, courage, music. You call her Betty Bayo, and in his perfect wisdom, memory, comfort us. May her legacy inspire us, and may her soul rest in peace.
For encouragement. Thank you. That is the eulogy for Betty Bayo ambaye siku hii ya leo tuna angalia mwingine mwambie, just let us respect Betty Bayo by just keep tribute, and I want to give it over to Prophet. Over to you for the tributes.
Amen. My tribute in the middle of our daily Nairobi hustle, fate allowed our path to cross. I met this ever smiling tiny, shy young girl of the days. We connect instantly, and within weeks, we couldn't imagine life apart. We would meet, visit each other. I still remember the humble, small house you lived, warm but full of hope. But even then, I could already see the big dream in your eyes. One evening, I invited you. I was looking for a wife, a companion, a partner, a dreamer, and that is why within just a few months, we were already living as husband and wife. Hey, kusoma hii kitu. Mungu anisaidie. Received our first child so quickly after knowing each other. And that moment changed everything. We realized and we stepped into it together. Before we knew it, we were a parent of two charming babies. Every day, her spirit and her gentle way. I see myself in her boldness. In Danny, I see my face, but your personality. That is what love does. It lives through children. It never dies. Even though our journey had it is fair, the love you had for our children spoke volume. I mattered in your life. You never denied them a father. You never denied them a father. You never poisoned their hearts. Kumaliza na maliza hii ni ya mwisho. I used to joke with you whenever the child visited me, your Nico. Of course, always a lighter note, because deep down I respected the decision you made when you choose to move on with your life. I remember how we both trended years back. You had your story. I'm truly sorry that my brand, my name, and my drama put you through difficult moments. And after all that, you rose. You overcome. You would still laugh about it, saying your brand grew even bigger despite the working woman, a forgiving soul, a loving mother, and a true friend. Hey. And above all, a woman who loved God with all her heart. You build your life with humility. You forgave more than most people ever could. And you showed the world that pain does not have to destroy you.
You can use it to fuel to climb higher. If there is, it is knowing that I might have failed you in many ways. But before spirit and before our family, I will fail our lovely children. I will step up. I'll be present for them. I will guide always wanted them to go. You may be gone from this world, but you will never be gone from our hearts. Your router, your strength, they will live in our children forever. Betty, Betty, Noathi, it again. Amen.
Thank you. Thank you, Prophet. You may be seated. God bless you. Tumpigie makofi mazuri, Prophet Kanyari. I want to have Danny Victor for his tribute. Let's appreciate Danny as aletwe hapa juu, maana yeye ni mfupi tu kama mimi, so akuje tusaidiane hapa juu. Naomba Danny na msaidizi wake waweze kutumia hapa juu, aweze kusimama mahali anaonekana vizuri. Yeah, thank you, thank you, thank you. Tutulie tuweze kusikiza Danny, tafadhali, kwa heshima tu tuweze kutulia.
My dearest mom, Mom, you are the one who I could call any moment, and you'd show the surprise, sometimes telling us to get ready for a trip or a little adventure. Those moments made me feel special and seen. I loved the way you called my name, how you made me laugh, and how your hugs made everything feel right again. I will never forget our adventures, especially Dubai, the roar of the Ferrari racetrack. With you, life deeply and joyfully. You filled our days with courage and curiosity. But more than memories, you give us values. You gave us a strong spirit, a tender heart that keeps us anchored. Those gifts will always stay with me forever. I will miss your voice, your smile, and your warm embrace every single day. Even though you're not here with me now, I carry your love everywhere I go. I promise to look after my dad, makes you proud. Thank you, Mom, for loving me so completely, for filling my life with joy. Those moments I will always treasure. Your love is always my guiding light. You fought against leukemia. I will never forget you. Your love will always be my guiding light. I will love you forever in my heart always. And with the love from Daniel, I will always remember you. And I always tell myself every single day, crying won't change a thing. The only thing I can do is make her proud.
Wow, wow, wow. Danny deserves a hug. He deserves a hug. Thank you, thank you, thank you. God bless you. God bless you. We have with us Sky Victor, and we are happy to have you, Sky. And at this moment, we want to welcome you so that you can pass your tributes. Joyce, if you're ready for Sky, with Sky, we want her. Yes, let's appreciate Sky as she comes. Hata yeye apande tu hapa juu aweze kuleta tributes zake. Tunashukuru. Thank you.
Last thing that I have to say here, we all gather to remember and see the woman we all once loved, Betty Bayo, simply known to me as Mom. Have the privilege to make any more memories with, to make more memories, but I believe we will surely meet again, and will also change my life. We've been through so much that the public eye doesn't see. Light misconceptions, not knowing how much practice and dedication quality of her work. My mother had a lot of hopes and dreams for me. She wanted me to reach heights that are unimaginable. The moment I saw, she tried to embrace and nurture no matter what the crowd said. The one who truly believed in me and knew there was something in me. The only thing I can promise her now is that with or without her, I will accomplish all the awards we talked about, even dedicate them all to her. Never in my mind did death come across my mind when she got that sickness. Nothing major has ever happened in my life, so death seems so unreal. As some of you know, my mother is very strong, and the sickness started with small headaches. Bed, like tubes all around her mouth and nose. And I only saw her for like 2 minutes there. But then I forced myself into the ambulance to talk to her alone. I told her that we miss her and we love her. I had to come back home to not see your mom there anymore because she's sick in the hospital. I used to come to school telling myself when I come back home I'll see mom. She should had to see your mother on a hospital bed with many tubes coming in and out of her mouth. Of her mouth and trying to fight for her life. The day I got pulled out of school and was told my mother wanted to visit me, I had high hopes, thinking they were ready to tell me she's ready to leave, but that was not the case. But that was the day my mother was no more. It was 10th November 2025, which was last week. It's not
We got another very special tribute, very special for our mom, that is Mom to Betty. And I pray that if it's ready, we get it now. Just to mention is that Mom to Betty is watching us all the way from the US, and we acknowledge the team in the US that was part of the planning committee. We acknowledge what you've done and we appreciate you so very much. Naomba muweze kunisaidia tuwapigie watu wetu wa majuu makofi, maana wametusaidia in Jesus' mighty name. If you are ready for tribute From our mom. This moment is very crucial. We are waiting for that tribute. And as you are aware today, we have the State of the Nation address. That's why kidogo umeona tumeweza kubadilisha ratiba so that wale wote ambao ni honorable members wametutembelea mahali hapa, the nation address, na hivyo tungependa wawe part of this and also part of what will be happening in the afternoon. Not at this juncture, I would love to welcome Hiram Gitau for his tribute. Yes, tuweze. Thank you, Gitau. This is your opportunity. Karibu.
Praise God, church. Praise God. God is good. To Your Excellency, Deputy President, Professor Kithure Kindiki, all protocols observed. I would like to extend for honoring this honorable. I'm going to give my tribute. I'm going to my dearest wife. There is a silence in our home now that echoes. It is heavy. It is a heavy, profound quiet. Your laughter used to live. My soul's footprint, a landscape of loss shaped entirely by your the compass by which I navigated the world. The pain is a constant, low harm. Share a thought with you, only to find empty space. I reach for you in the night and find cold sheets. The small sacred of caring a moment of facial care together, now aching memories. I am a man learning to walk with a weight he can never put down. Now the very engine of my life. They are our living legacy, the most precious pieces of to have a divine peace in your spirit, because my commitment to you, interest, while also jealously I will guard their hearts with a ferocity you would recognize, ensuring they never doubt for a single moment that they are cherished. One, the boundless, effortless love you poured into them will now, because it now carries my share and yours. You taught me how to love, and the lessons and virtues she instilled in you will remain the anchor to take care of Mom, just like you taught us, and enhance friends Kai and Dani. I may not feel in the gap as the last born, like how you brought your family and my family together. I promise you that it will not die off. Help me keep the bond. Sky and Dani will be there to help me keep the bond of their uncles and aunties from both our families. The children, holidays, and birthday will remain honored, including yours, which is coming up on 24th November, 4 days, but I'm not broken. I am wounded. I thank God for the days I spent with you. It's hard to accept. Maybe he just didn't want you to suffer in this cruel and unforgiving world. Rest in the perfect, glorious peace of God that you so richly deserve. Your watch has ended. Watch over us until I can hold you again. My love, now and always.
Thank you, Tash. Tumpigie makofi mazuri, Tash. Thank you. And your team, God bless you. God bless you. Nafasi hii nzuri, fanya kazi hii. Our chair, I can see you and your whole team there. The media, tunashukuru tumekuwa naye Kago again upande ule, and it has been good. Hallelujah. And we really appreciate. Today we have the State of the Nation address. And for that, and therefore, with kind request, now our Bishop, His Grace, Bishop Michael Wani. I request all be upstanding. I request that we all be upstanding. I request that all we be upstanding. Mazuri, as he comes here, pigie makofi hadi afike jameni, in Jesus' mighty name.
Asante sana Pastor Paul. Heshima yote, our DP, heshima zote na wabunge wote, tunaweza tukaketi. Yangu ni machache sana kwa sababu His Excellency President, nitatumia muda mfupi sana kwa sababu naelewa in less than 45 minutes ako supposed kuwa ameingia. Ningeomba kwa sababu kuna timu ambayo ilifanya kazi kubwa sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakikutana katika maeneo mbalimbali kama committees. Chairman kadhaa. Tuko na chairman Kago, tuko na chairman wetu Kigomo akuje tu. Kigomo, nimekupea dakika zangu za kuhubiri. Kwa hivyo Kigomo, kindly, I am an elder in your church. I have given you only 1 minute. Kindly.
Mama County wa Kiambu, viongozi wote ambao wamekuja hapa, kwa sababu tangu Jumatatu ambayo tulipata ya kwamba lazima tutashukuru kwa sababu ya mengi. Najua ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya kubwa sana kutoka kwake, tumepata support kubwa sana kutoka kwako na hawa wabunge wote ambao tumekuwa hapa. Na kwa sababu sitaongea mengi, mimi ni kusema ya kwamba kamati ambao ya kwamba maana tumemaliza na mambo yote yamepanga, na sisi kwa sababu tumemaliza hiyo. Betty Bayo alikuwa mwimbaji na tumekuwa na waimbaji kufanyiwa michango kwa sababu ya kuwa na shinda. Kama una huruma ile ambayo unakuanga nayo na serikali, uangalie kwa macho yote watoto wa hii familia, kwa ikae hapo na iwekwe hapo, na kwa sababu kama unaweza ongea Kama wewe. Shalom.
Tumpigie elder wetu makofi mazuri. Nitaweza kunena, si hata kuhubiri, nitahubiri. Alafu kwa hivyo yangu ni kunena nitakayonena, na nitanena nikisoma kitabu cha familia na bwana wa Betty Bayo. Betty Bayo amesoma pamoja nasi. Naweza kuwekea watu documentary pale kuona jinsi ambavyo tulivyohudumu naye, kwa sababu katika taifa la Kenya tumefanya mikutano shukuru komiti kwa sababu ya kufacilitate, maana niliwauliza zile vitu tu, but county to county for prayer conference, kwa sababu ya kutusimamia kwa njia hiyo. Mama wake Tash, tumeketi mikutano vile vile tumeketi na kule Amerikani, tumeketi chini na Prof na Tash, wote wakiwa pamoja, na nashukuru Mungu ya kwamba harmony that we can see. Leo hii His Excellency, unikubali niseme ya kwamba leo hii the center of China, the center of interest, munikubalie niseme ya kwamba, munikubalie mheshimiwa wetu Professor His Excellency niseme ya kwamba the center of interest ni msichana wangu Betty Bayo ambaye yuko hapa kwa jeneza. Nami I can see even our lady interest is Betty Bayo ambaye amelala hapa. Tumefinyika sana. But today, makofi ungenipigia mazuri. The center of interest ni huyu msichana wetu amelala hapa. Na wakati yule mwingine mazishi ya punda, watu mpaka wachamea utawekewa kwa screen. Jele nasema mtu huyu ambaye Mungu hakumpenda azikwe mazishi.
Ya punda inaingilia wakati watu wanaongea people that are not sensitive to the heart. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mia ama kufuatilia Reverend Ann mke wangu. They are hurting. This is not a celebration. Uwepo wa Mungu umeondoka. I have seen it in our nation. Hayo inayosemwa, unakuta watu wananyang'anyana microphone. Mazishi ya aina mbili. Mazishi ya maziko ya punda na mazishi ya heshima. Together with us. Mazishi ambayo ni ya heshima. Ebal ambayo haifai. A very. Kwa hivyo mimi ninawauliza pamoja na mafundisho yangu ya dakika ile 10 ya kwamba 45 tuna okay, Jeremiah 29, 20, 22 and verses 19. You can write it. Zikwa mazishi ya punda kwa sababu ya watu kurudishiana maneno. Pray. And we were asking God ya kwamba give us uwezo mwingi katika tent, azikwe mazishi ya heshima. And when I see all the bishops, pastors, reverends and prophets wamejaa pale, mazishi ni ya kwa maneno jema. Mimi nasema mfanyia amfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. My tongue. Kila mtu hapa ako na ulimi. Na akiongea na ulimi ukiwa mdogo unaonekana huko ndani kama wa mamba.
Ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. Anything you say that our nation is blessed, it is written in the spiritual realm. If you say that your family is condemn people, na ulimi wako umeutumia vibaya, karibu ulimi wao vibaya, wametumia vibaya, sorry, pasipo kujua kile unaongea saa hii 10 years to come. Ni nini hii unataka kuandika? Nikihubiri hivi unanipea tu kawimbo kadogo kale dakika moja tu kale ka Betty Bayo. Ni vizuri ukiongea leo utatuambia. Kuja ulimi wako huwa unatawaliwa na shetani ama unatawaliwa na Mungu? Ne waing'ae kana ne Ngai. Kujua maneno haijatawaliwa na Mungu, wamelaani watoto wao. Saa hii niondolee keyboard tafadhali. Brethren, who controls your tongue? Kwa jeneza akaambiwa, wewe wacha hiyo mambo. Unaongea aje? Hiyo maneno ameitoa haikuwa mazuri mpaka kwa wazazi. One month later nilienda kuzika huyo msichana, alipata accident akafa. Hiyo kile utaongea ndio utakula, ndio itakufuata. The Bible says the power of life and death is upon your tongue. Be sensitive to the words of your mouth. Before you speak, before you open your mouth to talk, weigh your words. Maneno ya kinywa, even in our nation, because I know people hofu wote ambao mnaonisikia. Nilisikia kwa sababu nilikuwa tu huku. One of our governor ambaye alianguka na gari akafa, rafiki wake wa karibu.
Take care of your tongue. Uko na watoto wadogo, take care of your tongue. Usiwe ameona uchi wako. Na yeye akasema nini? Hakuwa kwa mama pima pima, ni wewe ulijipeleka, si mtoto pande hii niangalieni vizuri, take care of your tongue. Pande hii yote take care of your tongue. Nimesema sitaongea kwa sababu nina time nyingine, lakini tungetaka map mimi naweza nikawaeleza, but take care of your, semeni nyuma tu ananiangalia, we niangalie mimi ndio niko na huzuni kubwa kwa sababu ya msichana wangu. Wao tena tumelia several times. Ukisikia nikisema mtu ukiongea hapa, tafadhali hawa watoto they are hurting. Na hawa sasa wana DP wetu. Take care. Sema yeye nyuma yangu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja kuangalia ulimi wangu na maneno is not on your feet. The power of life and death is not in your brain. It's not here. Tupingagi masomo manake tumetengenezewa na serikali mambo mengi. But the power is not in your intelligence. The power of life and death is not. I beseech you by the mercies of the Lord. Take. Na kwa hivyo kwa mazishi hii, kama vile nilivyosema, utatukosea ukituambia ni celebration. We are in a morning. My daughter pale Sky anapenda sana mchezo. Fanya ucheke mpaka ile meno ya Gathandabuiro ionekane wakati watoto wanalia, wanaomboleza. Celebrating kama ulitaka Betty akufe. Wacheni na mourn tuna mourn. Kucheka tutacheka kutoka kesho. Kuna uwezekano usiseme amen, lakini unielewe. Ukienda kwa ine, niliwaambia nilikuwazika kusema we are celebrating the death of Stephen Mwangi. Nikauliza ndani yangu, utaingia kwa viatu zake kutuanza kutupea mkate? Watu wasema ni Mungu ameshukua. Nikauliza, how unjust is this God? Take care of your feelings. Don't excite us.
Because we are not ready to be excited. We can see the light. Wow. Na kila mtu tena aelewe ya kwamba the center, who is the center of interest? Mutikwaria? May God bless you so much once again. That my daughter, nyumba na mke wangu Reverend Ann, that one day nitafanyia msichana huyu mazishi. Hannah, I know she's gone through thin and thick. Lakini nilikaa naye kwa kitanda 1 hour tukiongea, na kifo huwa kimejifisha sana. 1 hour. Job, taenda home. Na ukweli akaenda home. Only to realize that that same night I never dreamt even one day ya kwamba mshirika huyu amenisaidia. The one who introduced Sarah K kwa madhabahu ya church kwetu. She's the one who introduced, one who brought in Florence Andenyi na waimbaji wengine wengi. As a church, we are mourning. As a church. Wakati nilikuwa nimeshindwa kiasi kununua shamba ya kujenga kanisa kule, alikuja mshirika, kwa sababu ya heshima ya our deputy president, kabla niombe, waheshimiwa wote kujeni muibe wimbo mmoja, alafu nimwalike wale wa zamani na wale wa karibu, the former Wajackoyah, kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja, goja, give me time. Wacha Jude Jomo, please come. CS rafiki yangu Kuria, oka. Rwimbo rumwe. Kuna mwingine amebaki. Mkiiba ule wimbo nitawaachilia mketi chini, nitamkaribisha kofi jameni. To stretch pale. Jude Jomo, my friend. Kawajiko. Tuwekee wimbo tafadhali, kindly. Wa Muratha niwe wina rwimbo. Hey, microphone. Niwe wina rwimbo.
Tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri waheshimiwa wetu. Tunawapenda. God bless you. Nimeona wa Mombi pa. God bless you, God bless you. Sabina, God bless you. Mungu ya mshirika wangu, msichana wangu na pia muibaji pamoja na waibaji wote. Kindly, kwa heshima kubwa sasa, ili tuweze His Excellency Professor Kindiki Kithure, naomba zote tusimame tumlete kwa madhabahu akuje atuongeleshe. Simama kwa miguu yako tunapomleta. Aha. Patie njia pale. Asante, asante, hiyo imetosha. Asante waibaji. Thank you. Let's put our hands together as we welcome.
Naomba tuketi. Asante sana ya dada yetu Betty. Askofu, mimi nitachukua nafasi hii askofu, niseme ya kwamba hapa na vile vile natoa rambirambi zangu kwa familia, kwa watoto, kwa mume na watu wote wa familia ya Betty. Niseme ya kwamba Mungu ametupatia talanta mbalimbali. Huyu dada yetu alikuwa mwanamuziki na alikuwa, mimi sikuwa na bahati kukutana na yeye, sikumjua personally, lakini nilijua wimbo wake The 11th Hour. Na huyo wimbo Mungu alitumia ulimi wa dada yetu kubariki mimi askofu na waombolezaji wenzangu. Naomba Mungu anisaidie ulimi wangu usikalete laana ni mtu mmoja. Jambo la mwisho askofu, na asante kwa ile, we don't take it for granted, kwa sababu tukiwa hapa tuko chini ya mamlaka ya kanisa vingine, lakini tukifika kwa madhabahu tuko chini ya amri na utawala na uongozi wa viongozi wetu wa kanisa. So askofu, we respect you and thank you very. Leo sio ile siku ingine, ile siku ingine inakuja. Ikikuja tutaongea mambo ya hiyo siku. Wakati ule chairman amefika ya vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinasaidiana kumpumzisha dada yetu kuzikwa maziko ya umbwa ama ya punda, vile umetuambia. Amesema ya kwamba dada yetu ameacha watoto wadogo, Na askofu amesema kupitia ule familia na kanisa wamesema kuwe na trust account, wasije kuaibika, ili hali mama yao alikuwa baraka ya watu wengi sana na alikuwa baraka ya kanisa. Mimi nataka niseme kwa ajili ya mimi pia nimezaliwa familia ya mhubiri. Wahubiri, watu wa kanisa wanapitia shida nyingi na wanabariki watu wengi, lakini wanapotuacha watoto wao saa ingine ako na miaka karibu na 90, amezeeka, lakini alikuwa katika huduma ya kanisa kwa zaidi ya miaka 50. An ordained reverend of the Methodist Church. Kwetu nyumbani I have been young, but I have not seen the suffer nor their children begging for bread. Saa hii iko hapo. Mimi nimezaliwa niko na miaka 53, niliikuta hapo. Ati ya kwamba ni sasa nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki akiachwa na Mungu wala watoto wake. And we will support them. We will support the church, we'll support musicians, we'll support katika creative economy. Hapa kwetu Central Region, very talented, very powerful. Please come together and trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists die. Artists from the musicians, tusaidiane. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, na washukuru, I will stay. Na mimi kama hiyo account imetengenezwa, mimi na mke wangu na familia yangu nitachangia. Vile vile the account number, I'll transfer the money immediately. Sio mambo ya need the account number, I'll wire the money. Vile vile wakati nilikuja hapa, nilikuwa njiani, nimepigia rais simu, amenituma pia ni wasalamie, na vile vile amesema katika hiyo na wale waheshimiwa wa hapa Kawanjiku na asema kwa hiyo trust fund ya marehemu dada yetu atachangia kwa elimu shilingi milioni 5. Mungu wa baraka awabariki, Mungu wa neema awaneemishe, mubarikiwe kila mmoja wenu, watoto wenu wabarikiwe, kazi zenu zibarikiwe, mashamba yenu yabarikiwe. Everything you do will be blessed in the name of Jesus.